Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episodi ya 45. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Utaniwia radhi katika episodi hii hutopata sauti kwa uzuri vile ambavyo basi umesikia katika episodi nyingine, na unajua kupata sinema za zamani ni kazi kidogo, lakini basi hivyo hivyo tutakwenda tumalize katika episodi ya 45 na 46 ambazo kwa kiufupi hazitakuwa na sauti yenye ubora vile tulivyozoea. Lakini basi nakukaribisha hivyo hivyo tamthilia yetu ikiwa inaendelea basi karibu sana mtazamaji. Inaitwa My Desire. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Burudani inaendelea mtazamaji. Haya, kwenye skrini yako hapa kuna nambari ya simu ya WhatsApp ambayo unaweza kumtafuta DJ na ukamweleza kile unachohitaji, ama basi kama una uhitaji wa filamu ama tamthilia ambazo basi zimetafsiriwa kwa Kiswahili na mimi mwenyewe, basi unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja mtazamaji. Namba ya simu iko hapo, unaweza kunipata kawaida ama kwa njia ya WhatsApp. Lakini vile vile pia burudani ikiwa inaendelea namna hii, basi mtazamaji, ni vyema hapa nikikupa ujumbe mzuri kabisa kuhusiana na Daktari Ishaka Amisi Ali ambaye hivi sasa nataka nikwambie mtazamaji, ndio ambaye anatamba nchi nzima akitoa huduma mbalimbali zinazohusiana na afya yako. Ikiwa basi una mahitaji ya kujua afya yako katika mazingira tofauti tofauti, hebu tazama katika picha hii hapa mtazamaji, ni nini ambacho kinakusumbua kati ya yale unayoyaona hapo. Utapata dawa tiba na zalishe ambazo pia zinatokana na mimea ya asili. Ikiwa unakosa hamu labda pengine ya tendo la ndoa ama una matatizo ya homoni, kuna mambo mengi yanaweza kuwa yanakusumbua, hatuwezi kuyaorodhesha yote. Ama labda una shida ya moyo, figo, vidonda vya tumbo wengine vinawasumbua, unapata labda matatizo ya macho, au una shida kwenye pingili za mwili wako au mifupa, basi nitakuwekea nambari ya simu ambayo itakuwezesha kuwasiliana na daktari moja kwa moja. Tazama namba hiyo hapo chini, basi itakusaidia kwa ajili ya mawasiliano. Sasa tuendelee katika episodi ya 45 namna hii. Binti baada ya kukaribishwa pale akasema, unajua wewe unakuwa wa kipekee sana kati ya wale ambao mimi nishawahi kuwajua. Akamsifia sana. Binti akasema kweli? Akasema basi nasikia vizuri sana, ni kama heshima kwangu umeniheshimisha. Akasema basi kwa sababu umenifurahisha na leo nataka nifanye kitu mbele ya marafiki zangu kwa sababu najisikia vizuri sana. Basi pale pale kijana akaenda mapokezi. Unajua vijana wote pale ilibidi washangazwe na kile walichokiona. Kwamba basi kijana aliamua kuonesha kile kitu mbele ya marafiki zake na hakujali. Sema jamani, kama jinsi ambavyo mlivyoona, huyu ndiye shemeji yenu. Na pia nataka nikushukuru kwamba nimeweza kukukisi mbele ya marafiki zangu. Sasa nafikiri basi ikiwa una jambo lolote unaweza ukaniambia, ama basi kama hakuna ulichobakisha unaweza ukaendelea zako na mambo yako. Lakini binti hakuondoka, akaamua kuinuka na kuatilia kinywaji. Lakini vile vile unaweza kuona aliposimama namna hiyo akaongea kitu fulani. Kwanza anapiga kinywaji wakati washikaji wakiwa wanaendelea kumshangaa pale. Unaweza ukaona binti aliamua kwanza kuonesha hata naye mwenyewe pia ni chizi vile vile. Kwanza alipoingia tu unaona alipiga glasi nzima, kwa sababu ili aweze kwenda sawa na huyu kijana inabidi kwanza akili yake iwe imefetuka kidogo, awe amepiga kinywaji kidogo. Akasema jamani, kutokana na kile nilichoambiwa, kama hamna jingine niondoke. Haya basi, nawashukuru kwa herini, tutaonana wakati mwingine. Hakusema kitu kingine chochote. Unaweza ukaona hiki ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe kijana alitegemea kitatokea. Lakini pia washikaji wakamwambia, oya Mizu wewe, msindikize basi shemeji yetu bana. Basi kijana ikabidi ainuke ili kuweza kumsindikiza bebi wake. Lakini kwa nini alifanya yote haya? Inawezekana ni kutokana na kwamba anajaribu kupush namna fulani binti amchoke na aamue kuachana naye. Unajua kuna uwezekano mkubwa jamaa iko anachosema ni ukweli. Anaamua kumfanyia matukio huyu binti ni kwa sababu hampendi. Kwa sababu hampendi. Kwa hiyo walijadili pale wakati kijana ametoka, wakajadili pale. Unaona sasa kule waliko wao ni sehemu ya VIP. Walipotoka wakiwa peke yao sasa mahali ambapo kila mtu yupo, binti alipofika kule akamzabua jamaa kofi. Anaona sasa huyo anataka kuniaibisha. Akisema sasa hiyo kofi iliyokupiga hiyo nimekupiga tu sasa hivi kukufundisha. Kijana alinyamaza kimya kwa sababu amefundishwa kwao yeye uwaga apigage wasichana. Mwambia sasa sikia nikwambie. Kesho uhakikishe unakuja kunichukua na unawahi kwa wakati. Walitakiwa wawe wanaendelea kudeti kila siku. Watu walimcheka kijana kwa kitendo cha kupigwa kofi pale, amezabuliwa mbele za watu.
Inaonekana hii basi hakuridhika nayo. Nafikiri alimfuata binti kule na wakaendelea na mambo yao kama kawaida. Sasa sijui naye kaenda kumzabua. Haya mtazamaji, tunaendelea namna hii. Hii ni siku nyingine. Unaweza kuona basi binti Yesa alimwambia Shankai kwamba unafanya kazi sana wewe. Nitalazimika kukutafutia kitabu ambacho itabidi uwe unajisomea kabla hujalala. Sasa wakati ambapo binti alikuwa anatazama tazama kitabu namna hiyo, Yesa alimuona Shankai akiwa anatazama hicho kitabu. Ilibidi kwenda kuangalia hiko kitabu Shankai alichokuwa anakiangalia ni kitabu gani. Hatimaye baadaye, baada ya kumaliza kila kitu, mambo ya shopping na nini, kama kawaida yao wakaenda kuketi pamoja. Sasa unaona, inaonekana alielewa kwamba binti alikipenda hicho kitabu, lakini labda pengine hakuweza kukinunua. Akamwambia, niliona unaangalia hicho kitabu, nimebidi nikuchukulie. Ni kitabu kizuri sana kinachoelezea ndoto, maana ya ndoto, na vile vile kuna vitu vingi ndani ya kitabu hiki ambapo utapata nafasi ya kujifunza. Nimesikia watu wengi wanakipenda hiki kitabu, wanakisoma, na ni kitabu pia ambacho kinaongelea mambo mengi kuhusiana na watu wanaosafiri sana. Maisha yangu kusema ukweli, kwa kiasi kikubwa kila ninapokisoma hichi kitabu nagundua kwamba kuna connection fulani. Anasema ni muda mrefu sana tangu nilipokisoma hichi kitabu. Nilianza kuwa mdadisi, kutaka kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na maisha yangu mimi kama mimi, na kujaribu kuona ni jinsi gani naweza kubadilisha kitu katika maisha yangu kwa ujumla. Sasa huyu binti akamwambia, akawa anamsikiliza. Mwambia, unajua mimi nataka nikwambie Shankai, wewe umezaliwa katika maisha sawa ni ya kawaida, lakini wewe ni binti mwenye akili nyingi sana. Na nisingependa ujisikie vibaya kwa yale yaliyotokea, ila mimi binafsi bado nina ndoto kutokana na hichi kitabu kilinifanya nifunguke na ndoto ya kusafiri katika nchi nyingi duniani. Kwa hiyo ndio maana nakipenda sana hichi kitabu. Akamwambia basi ikiwezekana nawe jipatie muda uweze kujisomea. Unajua mimi sijazoea kukaa sehemu moja, nikikaa sehemu moja nakuwa najisikia ovyo sana. Akamuonesha hii sehemu, na binti aliwahi kuiona hii sehemu. Utakumbuka wakati Shankai alipoenda Spain kule Barcelona, na mshikaji yule Dao Mingshi waliona ili jengo. Kwa hiyo alipoona katika kitabu alifurahi sana kwa sababu ni sehemu ambayo ashawahi kufika. Akamwambia sasa, unajua baada ya ile ajali kuna pete fulani niliiokota. Je, hiyo pete ni ya kwako? Akamwambia uliokota pete? Akasema ndiyo. Ni pete ya kitofauti sana, lakini baadaye hiyo pete iliibiwa na mwizi mmoja hivi. Akasema basi inawezekana hiyo pete labda pengine ina laana au mikosi. Lakini hiyo pete ni yako au labda pengine ilikuwa ni zawadi ambayo umenunuliwa na Dao Mingshi. Akasema bana, mambo bana, tutaongea siku nyingine shoga yangu. Mimi hata sijisikii kuyaongelea. Ah bwana, niambie Shankai. Shankai akatafakari.
那个时候，
Sababu unajua siku ile Dao Mingshi alinichukua mimi kwenda kwenye date. Tukaenda sehemu moja na akasema kwamba anakuja ameninunulia pete. Lakini sasa umeshaelewa baada ya hapo nini kilitokea. Ndipo sasa mtoto wa kike Yesa anajutia hata kuuliza. Kwa hiyo anagundua kumbe ile siku Dao Mingshi alikuwa anaenda kumvalisha mchumba wake pete. Akamwambia basi sawa, nimekuelewa. Natumai kama basi sasa hivi kuna progress kidogo, kumbukumbu zinaanza kuja polepole. Endapo mambo yatakaa vizuri, nina imani kwamba mambo yenu yote yatarudi kama ilivyokuwa zamani. Naamini kwamba vitu vitakaa poa kabisa. Mwambia lakini Yesa, wewe una matumaini kwa ajili gani? Mimi najua kwamba wewe unampenda Dao Mingshi au nadanganya? Akamwambia hapana, kwa nini unafikiria hivyo? Akamwambia ndio, ndo kitu ambacho nakiona, inawezekana basi mimi ndo naingilia. Lakini waliongea vizuri na binti anacheka tu pale. Anasema ni muda mrefu tangu haya mambo yamejitokeza, lakini Mungu atasaidia. Basi siku ile ikaenda na sasa ni usiku. Hatimaye sasa sijamaliza lakini kuongea. Sasa binti kashasepa pale.
哎，经理，你身体康复了。
Vipi manager, sasa hivi afya yako unaendelea vizuri? Mtu pekee tu ambaye hatujamuona mchumba wake ni jamaa hapa. Yeye amepewa kampuni bila baba yake kumlazimisha habari za kuoa. Sasa ana sekretari wake hapa ambaye sekretari mwenyewe anampenda kweli. Hey manager, hatimaye umerudi ofisini. Najua alilazwa huyo.
交代过，叫你再多休。
Lakini bosi si alikuomba upumzike kwa siku kadhaa? Sema sasa kama nikisema naendelea kupumzika, unajua kama baba yangu atalazimisha mimi niendelee kubaki nyumbani.
我爸是叫我在家里躺着。
Lakini kuna vitu vingi sana vya kufanya, si ndio? Najua pia umekuwa ukifanya kazi unachoka mpaka overtime. Sema yeye ndio. Kitu cha kwanza basi bosi, ngoja nikuletee kwanza kikombe cha kahawa.
许秘书啊，这份公文是这家伙。
Secretary Sai. Baba yake akaja pale. Lakini wewe si nilikwambia upumzike nyumbani, mbona mapema sana umerudi ofisini?
不来上。
Lakini baba, mimi niko tayari kabisa kuendelea na kazi hapa, siwezi kubaki nyumbani nikakaa tu. Baba yake akamwambia basi sawa, lakini inabidi uizingatie afya yako.
总裁，您的黑咖啡，谢谢。
Bosi.
许秘书，是总裁。
Secretary Sai, usimwache akanywa vitu kama hivi.
防卫东西。
Hivi vinaweza kumsababishia shida kwa sababu dawa zake haziruhusu. Kabidi achukue ile kahawa aondoke. Baba anamjali sana mwanae kwa sasa, lakini walishapeana ishara kwamba kahawa itaenda kuwekwa wapi. Sasa tunarudi kwa kijana wetu Ras. Anaitwa Chingha, yuko na demu wake anaitwa Mimi. Hebu niambie, unaonaje hicho kitabu? Hapo kuna dawa za mitishamba nimeandika hapo. Sasa binti kidogo akaanza kulia pale. Sasa kijana anaona aibu. Huyu binti analia hivi, si ataniaibisha mimi? Mtoto wa kike akaanza kulia. Mbia, ai, usilie basi, unalia mbele za watu hapa inakuwaje sasa? Hebu usilie basi, usipige hizo kelele. Ai, yani jamani, nimesoma hapa kwenye hii hadithi, ai, inaniumiza. Ai, sasa akawa anamkumbusha, anamwambia nimesoma kitu fulani hapa kwenye diary yako hapa kinachohusiana pia na Chingha, I mean kinachohusiana na Shankai pamoja na mpenzi wake. Sema ya hivi mimi nikikaga hivi nikisoma hii inanisaidia mimi vitu vingi sana, nakumbuka vitu vingi sana.
写了这本笔记。
Na ndio maana hata niliandikaga hivi vitu. Mwambia basi ai, lakini hivi vitu vina hisia kali. Ndio ukiangalia hapa katika kitabu hivi utaona Dao Mingxi jinsi ambavyo alifanya mambo yake na akiwa na Shankai. Kwa hiyo basi akaanza sasa kupanga mikakati jinsi gani anaweza kumsaidia Dao Mingxi ili kumbukumbu zake ziweze kurudi. Akamwambia lakini kuna kitu kingine pia ambacho inabidi tukijadili. Anamwambia mimi ili nifanye kitu chochote inabidi nipate baraka za mzee wangu. Ah, okay basi sawa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba kila kitu kitaenda vizuri katika mambo yetu siku za mbeleni, si ndio? Haya mtazamaji, nafikiri unakumbuka kwamba nambari niliyokuwekea kwenye skrini yako hapo basi ndio ya mdhamini wetu, naitwa Dr. Ishaka Hamisi Ali. Unapoliona ili tangazo mara kwa mara, ikiwa una swali lolote unaweza ukampigia simu na kumuuliza, ukamwambia bana, nimesikia tangazo hili kwa Mr. Informer, Michael Lukindo Mr. Informer, nimeliona tangazo, kwa hiyo nilikuwa nina swali nahitaji nikuulize. Nataka kuona kujua pale nimeona pameandikwa hivi, je, hili jambo mimi napataje tiba? Na nataka nikwambie pia mtazamaji ya kwamba huyu Daktari Ishaka Hamisi Ali anashirikiana pia na wataalamu wa kimataifa ambao basi wanafanya mambo yawe mepesi zaidi. Nataka nikwambie mtaalamu huyu hapa, ukienda katika eneo ambalo basi matibabu yanatolewa utampata akiwa anashirikiana na Daktari Hamisi vizuri sana. Na kwa namna moja au nyingine wako nchi nzima, yani kila sehemu utakapoenda katika mkoa wako utapata kuna branch pale. Tazama katika skrini yako hapo, hiyo ni mikoa ambayo wanapatikana. Wewe uko mkoa gani? Uko Kilimanjaro ama upo mkoa wa Arusha? Uko sehemu gani? Dar es Salaam? Popote pale mtazamaji ambapo unaamini wewe upo, basi huduma yake inapatikana. Nataka nikwambie kwamba basi ikiwa basi unahitaji kupata huduma katika eneo la mkoa wako, angalia nambari ya simu kama katika mkoa wako iko hapo, basi unaweza kuinakili na kisha ukapiga simu, unamwambia tu jamani, mimi naitwa fulani, nimesikia tangazo kutoka kwa Michael Lukindo Mr. Informer kuhusiana na huduma yenu. Nimeambiwa nikiwa na 30,000 kuna huduma nyingi kabisa ya kucheki afya yangu ninaweza nikaipata. Ikiwa basi unajua hii ni video mtazamaji, hata kama nimeondoa namna hii, wewe unaweza kurudi baadaye kwenye YouTube hapa ukarudisha hiyo video, ukapozi, ukanakili hiyo namba taratibu, halafu basi ukaweza kupiga simu moja kwa moja. Nambari ya Daktari Ishaka Hamisi Ali ni 0699 730 834. Unaweza kumpigia mara moja. Nitaendelea kuiweka katika skrini hapa katika hii episode ya 45. Basi mtazamaji utaendelea kuiona mara kwa mara. Sasa tazama hapa basi, tunaona leo kijana wetu alikuwa na mawazo mengi sana. Sijui alikuwa anawaza nini, lakini inaonekana pia binti Shankai yuko busy wakati simu yake ilikuwa ni kama vile nafikiri ni ujumbe kama sio inaita. Baadaye kuna karatasi fulani ambayo akaitoa katika mfuko wake. Hii ilikuwa ni kama ni simu ambayo ina game. Amepata kasimu kazuri sana. Sasa ana compare ya kwake na ile, anaona kuna katofauti cha namna fulani. Sasa binti basi aliweza kutia betri katika ile simu ili kusudi mambo yapate kwenda vizuri. Lakini vile vile unaweza kuona pia huyu mtu ambaye yuko hapa kwa namna moja au nyingine Alichomoka mara moja akamwacha binti endelee na kazi. Vipi? Mambo yanaendaje? Kazi zako zinaenda vizuri? Kijana leo alikuja kumsalimia. Hiki kitu huwa kinampa matumaini makubwa kijana anapokuja mchana kumcheki ili wakale lunch pamoja. Huu ni utaratibu wao sasa, imekuwa hivyo kila siku binti huwa anapata nafasi kwenda kupiga msosi pamoja, yani lunch pamoja akiwa na kijana. Mwambie Dao Mingxi, asante sana kwa kuninunulia chakula.
请你吃午饭。
Basi kijana naye akafurahi akamwambia asante pia kwa kunisaidia kunitengenezea breakfast. Hapa unaponipa company tunaposindikizana mara kwa mara mambo yanakuwa mazuri sana. Akasema basi hakuna haja ya kunishukuru, mimi ndo natakiwa nikushukuru wewe. Sema lakini pia tukubaliane kwamba kuanzia leo hutonishukuru mimi chochote. Sasa binti hataki kijana amwambie thanks wala nini. Kana alikuwa amepiga ni Yesa. Ni Yesa. Alikuwa anamwambia kitu gani? Wakati huo basi Dao Mingxi akiwa yuko peke yake alikuwa akitafakari. Nani yule aliyempigia binti simu? Ni nani? Lakini vile vile labda alimpigia ili amwambie nini? Unaanza kuona kuna kitu anaanza kuwa na interest nacho. Mama hataki kabisa kusikia habari za ex. Yaani ameshachagua mchumba ambaye basi kijana anatakiwa kuoa. Kwa hiyo kila anaposikia habari za ex hiyo inamchanganya sana. Haya, basi wakati huu kijana alikaa ofisini lakini ana mawazo mengi sana. Bado anaendelea kutafakari juu ya ratiba zake za kila siku. Na unaweza kuona hata anapokuwa amekaa, si kusema yuko busy, isipokuwa basi yeye ni mtu tu wa kutia sahihi makaratasi anapofika pale kwake, anatia sahihi na mambo mengine yote yakimalizika, basi anaruhusu ratiba inaendelea. Leo alikamata simu yake ya Sony. Zamani ulikuwa kuna vi Sony Ericsson vile vidogo vinakuwa kama vitochi vile, ndo simu za zamani ulikuwa unazitumia sana. Nyingine ni zile za kufungua namna hii, lakini nyingine basi zilikuwa ziko sampuli hii. Hello. Ndio. Kwa nini ulikuwa unanitafuta? Haya, mimi amekwenda tena kwa mara nyingine out akiwa na mpenzi wake Chingha. Walipata nafasi. Lakini vile vile ni sehemu ambayo pia leo tunamwona Dao Mingxi alikuwa ameingia pale. Oya Dao Mingxi, niko hapa. Kumbe kale ka ujumbe kalikoingia katika simu basi ni ka ujumbe ambako kalikuwa kametumwa na Chingha. Kijana sasa ameshajua kutokana na ushauri wa rafiki yake, yani mimi, alipewa ushauri kwamba wewe inawezekana ndio link, ndio connection utakaoweza kumsaidia kijana kurejesha kumbukumbu zako. Kwa hivyo basi kijana anaanza kufanya jitihada kujaribu kuona kama anaweza kusaidia kuleta mabadiliko kwa namna yoyote ile. Sasa kijana kaanza kumtazama Chingha.
先生不好意思，请问需要什么？
Mhudumu anasema vipi, unahitaji kitu chochote tukuhudumie?
好。
Nipe juisi ya nazi. Mtazamaji, unajua juisi ya nazi? Juisi ya nazi ni dafu. Haya, basi wakati huu mwambie haya, niambie. Mbona tuko hapa usemi chochote?
那准备开始。
Haya, basi tuanze taratibu, tuanze. Haya, mimi anza wewe sasa.
等一下，道明寺，我先
Hebu subiri kwanza. Dao Mingxi, ngoja nikuelezee kitu kimoja kwanza.
发生的一切，你都不用改。
Naomba kwanza nikwambie uhitaji kunishukuru kwa kile ambacho kinaenda kutokea kwa sasa hivi, kwa sababu hii yote nimeifanya na nataka niifanye ni kwa niaba au kwa ajili ya Shankai. Sema ni kitu gani hicho? Kamwambia hapana, si kitu kibaya, lakini nina imani kwamba Mungu amenituma mimi ili nikusaidie wewe. Kunisaidia mimi sio? Sema kwa hiyo wewe mimi nakukumbusha tu, wala usitie shaka yoyote, mimi nitafanya kitu hapa kwa ajili yako. Hebu kwanza nikwambie, niliwahi kukuomba kwamba nahitaji kujiunga kwenye kundi lenu la F4. Sasa binti naye akasema, hebu unamsikia anachosema hapo Chingha? Ni ukweli, nia yake ilikuwa anataka yeye akuhudumie. Sasa sikiliza story nzima jinsi ilivyokuwa. Basi alianza kuelezea kwa mara ya kwanza jinsi ambavyo alikutana na Dao Mingxi. Sema mara ya kwanza alipokutana na wewe mambo yalikuwa tofauti sana. Tulikutana tukawa washikaji na mambo yalikuwa tofauti. Sasa anavyomuelezea vile, kumbe kweli bwana inamsaidia kijana, anaanza kukumbuka. Alianza kukumbuka ile siku ambapo basi binti Shankai alipokuwa ameenda katika loka na kijana alienda akachukua viatu vile alivivaa, akamuelezea siku ambapo basi binti alienda kwao, mama yake akamwambia apige kinanda. Ilikuwa ni siku ya birthday yake. Binti alitengeneza biskuti, hizo biskuti zilitengenezwa vizuri sana kama chocolate na zilitengenezwa kama vile kiganja cha mkono. Kijana ilikuwa ni zawadi yake ya kwanza kutoka kwa binti, kwa sababu kwa na uwezo wa kununua zawadi za thamani. Akaelezea jinsi walivyokwenda Barcelona. Ilikuwa ni trip ambayo walienda baada ya graduation, lakini kwa bahati mbaya sana wakati Dao Mingxi alikuwa amepanga kwenda kumvisha mpenzi wake pete ya uchumba, basi kulitokea ajali ya gari huko Barcelona na ndipo akapoteza kumbukumbu, na anapokuja kuamka akawa amesahau kila kitu kuhusiana na Shankai.
Pamoja na upendo wake. Sasa amemuelezea kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivi ni vitu ambavyo basi Chingha alikuwa ameandaa na amesoma katika vitabu jinsi ya kufanya mtu kuifanya memori yake kuclick, na kweli imemsaidia kijana kukumbuka.
是你记忆的药。
Sasa kweli jamaa alipokumbuka, kijana huku Chingha anafurahi, anasema si unaona mimi ndo mtu ambaye nitakuja kukusaidia kumbukumbu zako zirudi. Kweli alipomtazama kijana namna hii, aisee, hakuamini kilichotokea. Alimtazama hivi akamwangalia namna hii, akamwambia ulikuwa unanitafuta mimi kwa ajili ya Shankai? Akasema ndio.
就是为了告诉我那些故。
Akamwambia hebu niambie kuhusiana na wewe na maisha yako ya zamani. Akamwambia basi sawa. Kijana akaanza kujimaliza. Akamwambia nataka nikwambie mimi nimekuwa mshikaji wake Shankai kwa muda mrefu sana. Tulisoma pamoja tulipokuwa shule, na wakati tulipoanza kuwa pamoja kama washikaji chuoni, basi Shankai ndio alinifanya mimi nikakujua wewe. Nilikuwa najaribu kupata opportunity mara kwa mara kuwa karibu na Shankai, lakini vile vile pia akamsimulia kwamba jinsi ambavyo mama yake amekuwa akionesha kuingilia mapenzi yao. Namna ambavyo basi alipokuwa akiongea Chingha, kijana pia alikumbuka maneno ambayo basi mama yake alimwambia ya kwamba kama unataka mimi nitamtafuta Yesa kwa ajili yako, lakini inabidi ukubali kwamba mtakaa katika mapenzi ya mkataba, nyinyi wawili muweze kusikia kama binti akiongea na Yesa. Sasa ameduaa kwa namna fulani kama hayuko pale. Ndio sasa Chingha anamuuliza vipi uko hapa kaka? Vipi kumbukumbu zinakuja au bado mambo hayajakaa sawa? Oya Daomishie, mimi nataka nikwambie mtu pekee ambaye unatakiwa umpende sio yule Yesa, ni Shankai. Shankai ndo mwanamke pekee ambaye umeshawahi kumpenda sana kuliko mwanamke yoyote. Akasema basi sawa, nimeshakumbuka inatosha. Akaondoka pale akiwa na hasira sana. Sasa wakabaki peke yake, anasema kwa hiyo amesema kwamba hata mpenda Shankai au mimi ndo sijamuelewa.
猜是什么意思啊？
Sikia nikwambie, kwa sababu umeshamueleza kila kitu, inaonekana kila siku atakapokuwa anasikia vitu vichache kidogo vitamsaidia yeye kukaa sawa.
他
Na ndio maana amekasirika. Unajua anajaribu kukumbuka baadhi ya vitu vingine pia, halafu anakuwa kama bado haviji kwa wakati mmoja. Sasa lakini kwa nini anajiweka kwenye wakati mgumu?
一天一夜的苦心呢？
Na ni kwa nini basi tumwache hivi hivi hata kama anajaribu kukumbuka vitu? Sasa juisi ya dafu ndio imekuja. Jamaa mwenye juisi kashasepa.
他不了解。
Sikiliza, usikasirike kwa sababu huwezi kujua yeye amekasirikia nini. Inawezekana labda pengine kila akipiga mahesabu vitu vinakataa tu. Kwa hiyo wala usifikirie sana, umenielewa? Lakini usifikirie sana, hayo ni mambo ya kawaida tu. Binti akampa matumaini pale ili kijana apate kutulia, kijana apate kukaa sawa. Sasa ameipiga ile juisi haraka haraka akiwa na hasira sana, kwa sababu unajua wewe ndio ulionishauri mambo yote haya. Yaani kama sio wewe mimi nisingejichanganya tena huyu mwehu.
学长不要担心。
Manake kijana alikuwa anataka kusikia, je, baada ya kuambiwa vile vitu vyote,
计划B。
baada ya kumwambia jamaa vile vitu vyote, je, amekumbuka? Haya basi, kijana ndo ameondoka, gari imekuja kumfuata, ndo anasepa zake. Mtazamaji, tukutane kwenye episode ya 46 kwa muendelezo, tuweze kuona kijana wetu mambo upande wake yatakwenda namna gani baada ya yale yote aliyoambiwa.